Nyuma yangu ni baadhi ya malori ambayo yamezuiliwa katika upande huu wa Tanzania katika mpaka huu wa Namanga ambao unatenganisha nchi ya Jamhuri ya Kenya na nchi ya Tanzania.
Tulitegemea kwamba KEBS, Bureau of Standard ya Kenya kama Tanzania, wangetupa notice rasmi kwamba mahindi kutoka Tanzania yana hiyo aflatoxin na vitu vingine kama hivyo, lakini taarifa hiyo rasmi mpaka sasa hatujapata, na ndio maana nimekuja hapa ili kwenda katika msafara huu wa Mheshimiwa Naibu Waziri kujionea halisi hali ilivyo, na taarifa tulizozipata ni kwamba hatujapata hata kwa upande wa Kenya. Mahindi yetu wao kwa kawaida ikienda wao wanachukua kuyapima, lakini hakuna taarifa kama hiyo rasmi.
Kufuatia uzito wa jambo lenyewe ambao umetajwa ni barua ambayo imeonekana mitandaoni na sio rasmi kwa serikali ya Tanzania kutoka serikali ya Jamhuri ya Kenya. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe naye anafika katika eneo la mpaka wa Namanga kati ya nchi ya Tanzania na Kenya kuzungumza na baadhi ya wahusika wa jambo hili.
Kama nchi hatujapokea taarifa rasmi ya kiserikali. Tunajua wameleta notice upande wao wa boda wa Namanga hapa kuzuia magari yetu yenye mahindi yasivuke upande wa pili, lakini best practice natarajia mimi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Kenya icommunicate na serikali ya Tanzania rasmi.
Na ile barua haikuwa nzuri sana, nimeshangaa kwa nini wameandika vile. Lakini kwa utaratibu, kama consignment yoyote ina shida, tunatakiwa tupate notification kutuonyesha kwamba consignment fulani ya mteja fulani imekuwa na shida hii na hii, lakini mpaka sasa hivi sijapata hiyo notification.
Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe imemlazimu kutoa mwelekeo wa serikali kuhusiana na jambo hili.
Sisi Wizara ya Kilimo ya Tanzania tumepewa jukumu na Mheshimiwa Rais ku protect interest ya wakulima wa Tanzania. We will not allow anyone ku jeopardize na kudestroy image ya sekta ya kilimo ya nchi yetu. Hatutaruhusu hili. Linapotoka zao kama mahindi Tanzania, linaondoka na certificate ya phytosanitary certificate wanapewa. Zao lile mahindi yale yataingia upande wao. Utaratibu wa kidunia ambao ni uko recognized na WTO na ndio utaratibu wa Plant Health Organization zote duniani ni kwamba pale ambapo nchi inakutana na tatizo kwenye zao hasa la chakula ambalo either linakuwa halijameet kiwango kinachotakiwa cha standard, wanatakiwa kuraise kitu kinaitwa non-compliance notice, wanatuletea sisi. Toka tumeanza kufanya biashara na Kenya haijawahi kutokea hata siku moja tukaletewa non-compliance notice kutoka upande wa pili kwamba mahindi yetu yana matatizo.
Kwa sababu hapa huwezi kupata huduma mpaka upeleke nani sample na radiation. Ukishatoka radiation uende kilimo. Lakini sasa ni unaingiza magari, baadaye mnakuja kuambiwa hamna gari kufanyiwa process yoyote kwa sababu gari zimezuiwa. Na hiyo taarifa imekuja jana mida ya mchana hivi.
Na hapa ni Namanga wilayani Longido mkoani Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.